Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki limeitaka serikali kuangalia upya sera inayoongoza mazao ya nafaka, hususan zao la soya, ili kusaidia kuboresha uzalishaji wake na usindikaji kwa nia ya kukidhi soko hilo.
Meneja miradi wa Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki EAGC Bwana Ikunda Terry amesema Tanzania ina ardhi nzuri kwa ajili ya uzalishaji mazao ya nafaka likiwemo zao la soya, lakini changamoto iliyopo ni ya kisera ambayo serikali inatakiwa kuifanyia marekebisho kukuza uzalishaji wake.
Maeneo mengi sasa hivi ndio yanatumika. Wengine wasingependa kula chakula cha mifugo ambacho kimetokana na mazao mengine zaidi ya soya. Kwa hiyo fursa ipo kubwa, lakini bado mpaka sasa hivi zao lenyewe halijapewa nguvu ama msukumo wa kutosha. Ziko sera ambazo zitakuwa ziangaliwe kwenye eneo zima la mbegu za soya, lakini pia elimu ya umma hasa kwa wakulima wafundishwe, manake nchi yetu inaruhusu kuzalisha kwa wingi soya.
Mkurugenzi wa kampuni ya International Tanfeed Professor Faustin Lekule ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sokoine amesema kunahitajika kufanyika kazi kubwa ya kuhamasisha wakulima kuzalisha zao la soya kwa kuwa soko lake ni la uhakika na lina uwezo mkubwa wa kumkomboa mkulima. Aidha, mwenyekiti wa soko la nafaka Tandale Bwana Juma Dikwe amesema soko la nafaka la soya ni kubwa, lakini katika soko lao la Tandale na mengine ya jijini Dar es Salaam na nchi kwa ujumla kumekuwa na uhaba wa upatikanaji wake, hivyo wakulima wahamasishwe kuzalisha kwa wingi kulima zao hilo.
Tuangalie namna gani ya kusukuma msukumo zaidi, kulipa zao hili msukumo zaidi, ili wakulima waweze wakalima, lakini wakiwa na uhakika kwamba liko soko la uhakika la kununua soya, na hiyo soya pia wale ambao wanatumia mazao ya soya kwa maana mafuta yatapatikana, lakini pia wale wanaofuga mifugo kama vile kuku na viwanda mbalimbali vya kusindika chakula cha kuku na mifugo mingine watakuwa na uhakika wa kwamba tunaweza tukapata soya au tunaita soya cake ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya chakula cha kuku.
Soya ina muhimu sana, na sasa hivi elimu imeongezeka sana kwa wananchi kuhusiana na kutumia zao la soya kwenye lishe na mambo mengine. Kwa hiyo ina umuhimu sana kwa kiasi kikubwa.
Mkutano huu wa siku moja uliandaliwa na Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki EAGC kwa kushirikiana na Food Trade na TechnoServe na kushirikisha taasisi za wazalishaji, wasindikaji, wakala wa mbegu wa serikali. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.